Kuwa kiongozi wetu wa kiroho, kuwa baba yetu. Mimi na familia yangu tunajivunia sana yeye na tunamtukuza Mungu kwa ajili yake. Na ili kuthibitisha haya, tutaomba atatuandalia kitabu cha fungu la kumi ili tuweze kuwa tunatoa fungu la kumi hata tukiwa kule, maana ukitaka connect na madhabahu lazima pia uwe unatoa kwenye hayo madhabahu ambayo una connect, right? Lakini mpaka leo nilikuwa nazungumza na mke wangu, anawasalimu sana na anajua niko sehemu salama. Kiukweli nimehudumiwa vizuri. Moja kati ya mahali ambao nikiwa nakuja huwa na relax, hata anamwambia mwenzangu nikiwa na semina ya Makanya huwa sipati shida, kuanzia kuombea, maana najua hapa kuna wingu la Mungu na maandalizi yani hayanisumbui. Mimi kazi yangu ni kuandaa somo tu na kufika na relax kweli kabisa. Namshukuru Mungu sana kwa kutupa baba, na tunamshukuru pia Mungu kwa baba kuwa tayari kutulea kama watoto wake. Tunatambua vijana tuna changamoto nyingi sana, kwa sababu ukiona mzee ameamua kukubali kutulea sio kazi ndogo, lakini tunachoweza kumwahidi ni kuwa waaminifu na kuwa watiifu kwenye kila kitu atakachotueleza. Misimu iliyopita tulikuwa tunaahidi tutarudi kwenye semina, lakini sasa hivi hapa ni nyumbani, kwa hiyo muda wowote tutakapoitwa tutakuwa tayari kuja. Haijalishi ni muda gani au ni wakati gani, wakati ambao baba atasema tunahitajika, basi tutamuomba Mungu neema tuweze kufika hapa. Kila atakachotuonya tutaomba Mungu neema tuweze kuelewana na kila anachokisema baba. Leo tutakuwa na vipindi viwili, manake tunataka kuzungumzia kuhusiana na uchumi kama semina yetu ilivyokuwa inasema, mfumo wa Mungu wa kutawala. Sasa tunapozungumzia mfumo wa Mungu wa kutawala, hatuzungumzii tu kwa upande wa kiroho peke yake, tunazungumzia huwezi kutawala kama hauko vizuri mfukoni. Sijui kama tunaelewana. Ili uweze kudominate popote, lazima uwe na vitu viwili. Cha kwanza uwe na nguvu za kiroho. Cha pili lazima uwe na vizuri kifedha kidogo, ndio unaweza uka complete tawala, sababu kuna vitu ambavyo vinahitaji pesa. Ndio maana unaona Yesu alikuwa anahitajika hela na akamtuma Petro akavue samaki. Maana yake kuna sehemu ambayo hatuhitaji upako peke yake, tunahitaji na hela. Amen. Sasa leo kipindi hichi cha kwanza tutajifunza ukomavu wa kiakili. Ukomavu wa kiakili. Tumeandika wote sawa sawa, eh? Na nitaanza na kuzungumzia eneo la afya, physical toughness. Haijalishi Mungu ameweka kitu kikubwa kwako kiasi gani, kama afya yako haiko sawa sawa, huwezi kutawala. Kama afya yako haipo sawa sawa, huwezi kwenda mahali. Matokeo yake afya inaweza ikazuia hatima kubwa. Kwa hiyo eneo la kwanza inatakiwa iwe afya yako, na tumekuwa wavivu sana kwenye kujali afya yetu. Kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 6. Yeremia 33 mstari wa 6 anasema hivi: tazama, nitaleta afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Sema tazama, nitaleta afya. Maana yake kitu cha kwanza ambacho Mungu anashughulika na mtu huwa anaanza afya yako. Mfano mzuri, kama ningekuwa naumwa nisingeweza kusimama, hata kama na vitu vizuri kiasi gani, hata kama Mungu alikuwa anataka nitumie kiasi gani. Sasa eneo la kwanza kabla hujaenda kwenye financial kingdom, lazima uwe kwanza hali yako ya afya iko sawa sawa. Maana yake ni kwamba umbali wa maono yako inaamuliwa na afya ulionayo. Umbali wa kile ulichokibeba inaamuliwa na afya ulionayo. Tunasafiri pamoja, eh? Ni vizuri sana uwe na ratiba ya kufanya mazoezi kidogo, hata kukimbia kidogo, ili ujiweke sawa. Ni vizuri pia kuangalia ni vyakula gani ambavyo huwezi kuruhusiwa. Nilijifunza kwa mabondia hawa wa ngumi, huwa kuna vyakula ambavyo wakila sio shida na tunakula wote, lakini wao wana baadhi ya vyakula kulingana na kitu walichonacho. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo hawali, sio kwamba ni vibaya, ila walichobeba kinaamua watumie kitu cha aina gani. Hata wewe unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu, kulingana na ulichokibeba, huwa kuna namna ambayo inatakiwa ujali afya yako.
Maana afya ikidhoofika, hata kama kuna kitu kikubwa kiasi gani. Na kuna mtu mmoja aliwahi kusema sehemu yenye matajiri wengi sana ni makaburini, kwa sababu ndipo hatima za watu wengi zimezikwa. Sasa ukiwa kwenye ufalme wa Mungu, kama hujaanza kushughulika na afya yako, ni ngumu sana kuendelea. Tunaenda pamoja eh? Eneo la pili ni eneo la pesa. Eneo la pesa sitalizungumzia sana kwa sababu itakuwa ni somo letu la Jumapili, nikizungumzia kesho. Sasa kwenye eneo la pesa, sio kile kiwango ambacho unaweza kuafford. Tunapozungumzia mtu amefanikiwa, sio wewe kuwa na uwezo wa kununua kitu au kuhudumia familia yako, ila tunapozungumzia mtu amefanikiwa kifedha, tunamaanisha mtu ambaye anaweza akaacha legacy kwenye familia yake, anaweza akaanzisha kitu ambacho sio kitaishia kwake, kitakuja kwenye uzao wake. Leo tunasema amebarikiwa. Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataacha urithi kwa watoto wake na kwa vizazi vijavyo nyuma yake. Na maana natakiwa uanze kutengeneza misingi kwenye familia yako. Utakapoondoka, kuna kitu ambacho watoto watakuja wataendelea nacho na kuna kingine ambacho wataacha kwa wajukuu zako. Hapo tunaanza kusema huyu mtu ni financial kingdom. Tuko sawa sawa eh? Oh, ukiona umefanikiwa, una gari ambayo ilikuwa ni ndoto yako, lakini ukifa tunabakiwa na gari, wewe bado hujafanikiwa. Sio kama tunaelewana. Ila mafanikio halisi, na tunapozungumzia baraka za Mungu, ni ule uwezo wa kuacha urithi kwa watoto wako. Ukirudi kwa Suleiman, pia naye baba yake alitengeneza ufalme na akahakikisha amepigana vita vyote. Kwenye ufalme wa Suleiman hakupigana vita, kwa sababu baba yake tayari ameweka misingi. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo tunahitajika kama watu wa Mungu tuanze kutengeneza misingi kwenye familia yetu. Tuanze kutengeneza legacy kwa watoto wetu. Tuanze kutengeneza urithi ambao tutaachia watoto wetu. Kuna mstari mmoja unasema haimpasi mtoto kuweka kwa ajili ya mzazi, bali mzazi kwa ajili ya mtoto. Maana yake kama wewe unasema urithi pekee unaoweza ukawapa watoto wako ni elimu, bado wewe kwenye ufalme wa Mungu hujafanikiwa. Sio kama tunaelewana. Na tukirudi tukionaga Biblia inazungumzia mtu mvivu, kibiblia mvivu sio mtu ambaye hafanyi kazi. Mvivu ni yule mtu ambaye hana anachokizalisha. Tunasema huyu mtu ni mvivu. Sio kama tunasafiri pamoja. Kwa hiyo ukiona wewe kwenye kazi yako huna chochote unachokizalisha, ukiona wewe kwenye biashara unayofanya huna chochote unachokizalisha kwa ajili ya kizazi kijacho, wewe ni mvivu. Maana yake utakapokufa unaachia watoto mizigo ya kuanza kupambana tena. Na wakati huu wewe ingetakiwa watoto wako waanze kurithi baraka ulizoachia. Tunasafiri pamoja eh? Kwa hiyo haijalishi chochote unachokifanya, kinachojalisha ni kile ambacho wewe unakitengeneza kwenye familia yako. Na swala la kujiuliza, ninawezaje kuishi wakati kuna mabadiliko? Nitawezaje kutengeneza kitu kitakachorithiwa na kizazi changu? Hata tunapozungumzia mabadiliko huwa vipindi havifanani. Mfano, ukiangalia wakati wa corona, wale ambao tunasema wamefanikiwa ndio watu tunawapima sasa watu waliofanikiwa. Ukiangalia kuna matajiri wakubwa, ukiangalia Bill Gates alikuwa namba 1 duniani, lakini alishushwa. Akaja mmiliki wa Amazon akawa namba 1 duniani. Maana yake wakati huu, wakati wengine wanakosa cha kufanya, kwako inakuwa ni privilege kufanikiwa zaidi. Hata tunapozungumzia nguvu au tunapozungumzia financial kingdom, lazima wakati ambao wengine wanakosa majibu, wewe unaweza ukasurvive. Na tunapima utajiri wa mtu pale ambapo hawezi kufanya kazi, pale ambapo hawezi kuendelea kufanya kitu ambacho amekizoea kila siku. Kama ulikuwa mhubiri, tunapima uwezo wako. Siku utaacha kuhubiri kabisa kwa miaka 5, una survive vipi kwenye familia yako? Unawezaje kuhandle majukumu ya familia yako? Unawezaje kuwapeleka watoto wako shule? Ndio hapo tunaanza kupima mtu aliyefanikiwa. Na wewe ukitaka ujue umefanikiwa na ni tajiri, sio kwa properties ulizonazo, bali wakati ikitokea changamoto kwenye maisha yako, aidha umeugua au kitu ulichokuwa unakifanya kimesimama kwa muda, unawezaje kuendesha familia yako? Wataishi kama wakati unafanya kazi ama watabadilisha mfumo wa kuishi?
Kama watoto walikuwa wanakula milo mitatu kwa siku, wataendelea kula milo mitatu ama utapunguza, watakula miwili kwa siku? Hapo ndio tunapima mtu aliyefanikiwa na tunapima baraka za Mungu kwa namna hiyo. Sema amen kama unanielewa. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 14 mstari wa 9 nasema hivi: kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hii nchi ambayo Mungu miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Ukitaka kutengeneza urithi kwenye familia yako, tunaanza kupima uwezo wako wa nguvu za kiroho. Sio kama tunaelewana? Manake ukitaka kufanikiwa, cha kwanza kinachofungua mlango wa mafanikio sio kazi unayofanya. Cha kwanza kinachofungua mlango wa mafanikio ni mahusiano yako na Mungu yapoje. Hatupimi mahusiano ya mtu na Mungu pale anapokuja kanisani anaomba, analia sana, tukasema huyu mtu anampenda Mungu. Haiko hivyo. Tunapima mahusiano yako na Mungu pale ukiwa chumbani kwako peke yako, hakuna anayekuona. Je, unalia kama unavyolia ukiwa kanisani? Ukiwa peke yako unamuonaje Mungu? Na the one way ya kujua kwamba wewe unamcha Mungu ama unasindikiza wacha Mungu ni pale unapokuwa peke yako, hakuoni mchungaji, hakuoni mtu yoyote, huko wewe mwenyewe, mahusiano yako wewe na Mungu yapoje? Kumheshimu Mungu ni ile hali ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu hata ukiwa peke yako, kana kwamba Mungu yupo. Unaporudi kutoka kazini unajua namkuta Yesu sebleni. Unapotoka chumbani kwako unajua nikiingia sebleni Yesu amekaa pale. Hiyo ndio aina ya kupima acha Mungu. Unapokuwa peke yako unamtafakarije Mungu? Unapokuwa peke yako unasomaje neno? Au unakuja kutuonyesha huku kwamba wewe unasoma? Ukinionyesha mimi kama unasoma na wewe sio mtu wa Mungu, Mungu anajua moyo wako. Ukituonyesha sisi kama unaomba sana na kweli uombi, utajua wewe na Mungu wako. Lakini matokeo yataamua utafanikiwa kiasi gani. Paulo alikuwa anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Maana kinachoanza kufanikiwa sio wewe, ni roho. Tukitaka kuona mafanikio yako ya kiroho, tunaanza kuangalia mafanikio yako ambayo tunaweza tukacount nje. Kama umeshindwa kufanikiwa nje, tafsiri yake ni kwamba hata ukija madhabahuni unalia sana, tafsiri yake ni kwamba hujafanikiwa kiroho. Niliwaambia kinachofanikisha kwa Mungu ni kanuni. Kama uliwahi kufuatilia wachawi, yani mchawi akiwa mchawi anahakikisha kweli anakuwa mchawi. Saa 9 sijui saa ngapi yule hawalali, wanawanga. Wewe unajiita mfalme, unalala yani muda wote wewe unalala, hakuna muda unaamka. Ukiamka tu asubuhi, asante Mungu kwa uzima, kazini. Wenzako wamekesha, wanapambana kutafuta nguvu za kiroho, wewe unalala tu. My friend, akija katoto kachawi kanachoanza kujifunza uchawi katakutandika na Mungu wako mkubwa. Sio kama tunaelewana? Maana yake yani mchawi sasa hivi akiingia hapa hatuoni kama tulivyokaa hivi. Anaangalia kwa ngazi. Anajua kabisa hii renki sifikii, huyu namchapa kabisa, au huyu ndo kabisa. Kwa hiyo wao wanapima kwa renki, wanajua kabisa nikijaribu kwenda kwa huyu siwezi, nikijaribu kwenda hapa anaweza. Kwa hiyo anatafuta mtu wake anashughulika naye. Sasa kama hujaamua kupandisha ngazi, kuna nyimbo ambayo tulikuwa tunaimba sasa hivi, Bwana uniinue kwa imani nisimame, ni zaidi ya yale mawingu. My friend, hauinuliwi kirahisi hivyo, kwa sababu una pambio moja. Kuinuka kufika hapo, muulize baba, anaelewa shughuli yake. Kuna wakati ambao unafunga huli kabisa na unaona una chakula. Sasa Wakristo tunafunga ule wakati ambapo hatuna chakula, tunasema tunaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Wewe unafanya diet kufunga. Kufunga maana yake ni ule wakati ambapo una kila kitu, unaamua sasa nafunga. Unakuta Mkristo tunakuambia kuna maombi ya kufunga, let's say siku 3. Wewe huko mtaani unasema umefunga, unazurura mtaani, hauna muda wa meditation, hauna muda wa kusoma neno. Ukirudi jioni, Bwana nakushukuru nimefunga salama, wewe unajitesa kula. My friend, kufunga haiko hivyo. Kufunga maana yake kama umesema nafunga tatu kavu, hakikishe tatu kavu unamuishia Mungu. Sio kama tunaelewana. Ukisema nataka nimtafute Mungu masaa mawili, sasa ukiwauliza hata Wakristo unaweza kuomba masaa 3 hawezi. Na nakwambia niko kwenye mfungo wa siku 3. Sasa mfungo wa siku 3 hata masaa mawili tu huwezi kuomba. Sio kama tunaelewana.
Niliwahi kuwafuatilia watu waliofanikiwa kiroho, nimekuja kugundua kuna mzee mmoja ambaye aliomba akapiga magoti masaa 6 asimame. Yaani kapiga magoti anaomba na anaomba serious non stop masaa 6. Alafu ni mtu aliyefanikiwa sana kwenye upande wa kiroho, ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu. Lakini alikuwa mnyenyekevu, maana anajua nguvu zangu ziko kwenye magoti. Siku moja mzee wangu aliniambia, vile tuko chini ya mtalitinya, akasema anatakiwa muombe. Muombe masaa 6 bila kusimama, na kiongozi alikuwa yeye. Tukawa tunajiuliza masaa 6 inawezekanaje? Kweli tukafika kanisani, hakuna cha kusoma andiko, yaani wewe ukiingia tu unaanza kuomba. Na mzee amekaa mbele anawaangalia. Na yeye anaomba, sio kwamba amenyamaza. Ilienda tunaona ni ngumu, ni ngumu. Baada ya masaa 3 au mengine alienda kama maji. Anasema amen, tunaanza haya. Yaani ndio gari limechanganya, unakatisha. Akatangaza tena, tulikuwa kwenye maombi ya siku 3. Natakiwa tufunge, kesho tunarudi tunaomba masaa 12 non stop. Na tulifika kweli, tulivyodhamiria kuomba masaa 12, hatuelewi hata saa 12 ilifika fikaje. Tunashangaa tu mzee, imefika muda saa 12 tayari. Maana yake unaposema nataka kumtafuta Mungu kweli, natakiwa mtafute Mungu kweli. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanikishe ni eneo la kiroho. Alafu likija sasa lije financial kingdom. Sema amen kama tunaelewana. Eneo la tatu, kujua wewe ni nani. Kujua wewe ni nani. Utambulisho wako ni upi? Ni nini Mungu alikuitia? Assignment yako ni nini? Kazi ambayo umeitiwa hapa duniani ni ipi? Maana lazima ujue Mungu amekuleta kwa kusudi gani. Hakuna mtu ambaye ameletwa tu kama vagabond kuzurura zurura. Kuna kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Haya, Mungu kakuita kama mwimbaji, mwimbaji wa Tanzania au mwimbaji anayeenda nje ya Tanzania. Amekuita kama mtumishi wa Mungu kwenye area ipi? Sio kila anayeitwa na Mungu ni mchungaji, hata waimbaji wanaitwa na Mungu na ni watumishi wa Mungu. Hata shemasi anaitwa na Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Hata anayefanya usafi kanisani ni mtumishi wa Mungu. Tukienda mbinguni wote tunakuwa rank sawa. Kinachotofautisha tu ni mimi nimeelewa identity yangu. Hata tunakuja kwenye upande wa mwili, lazima ujue ni kitu gani ambacho inatakiwa ukifanye kiwe utambulisho wako. Mfano, tukimtaja Lionel Messi sasa hivi unagundua mpira. Niliwahi kufuatilia historia ya Messi, aliwahi kupelekwa Barcelona na kocha wake. Barcelona wakamwangalia wakasema kwa kimo cha Messi, aisee ni mfupi sana hafai. Kwa hiyo akamkataa. Lakini ile rejection haikumfanya Messi kuacha kitu ambacho anajua hii ndio wito wake. Aliendelea, alafu Barcelona wale wale waliomkataa wakamnunua kwa hela nyingi zaidi. Maana yake unapotambua kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ukaendelea kupambana nacho, aidha tumekupokea au tumekikataa, ukaendelea kupalilia, kuna wakati ambao waliokukataa watahitaji kile ulichonacho kwa thamani kubwa sana. Lazima ujue identity yako. Hauwezi kuwa mfanyabiashara one time alafu saa hiyo wewe ni mwalimu alafu saa hiyo wewe ni mkulima. Lazima kuwe na kitu kimoja ambacho kinakuwa identity, na lazima ujue. Sio kazi ya Mungu kukuonyesha, wewe ndio tafuta umeitwa kufanya nini. Sio kama tunaelewa. Ukishajua ni nini unachotakiwa kufanya, tafuta maarifa kulingana na kile ulichoitiwa na Mungu. Halo? Kwa hiyo lazima ni kazi yako wewe kujua, ili ufanikiwe lazima ujue hayo maeneo. Na ukishajua unajiuliza pia upo kwa ajili ya nini? Kusimamia nini? Maana ukimuuliza sasa hivi Mkristo identity yako ni nani? Anakuambia mimi naitwa Perfect Godfrey, ni mjukuu wa Tete kabisa kwenye ile boma letu. Tunataka tujue ni nini ambacho unacho. Sasa hivi nikikuuliza wewe ni nani, inahitajika uwe very quickly kuniambia kitu ambacho, yani identity unajitambulisha kwa dakika 3 au kwa sekunde 5 tukuelewe wewe ni nani na unafanya nini. Usiishie tu kutajia majina yako, hata majina kila mtu ana jina. Hata majina mapepo pia yana majina, si ndio? Mapepo tayari jina. Kwa hiyo haitusumbui jina lako, ila kinachotusumbua ni nini? Identity yako ni ipi? Identity sio kuwa na identity ya taifa, unasema na kitambulisho cha taifa. Kile ulichobeba wewe ndicho kinachokutambulisha wewe ni nani.
Sio kama tunaelewana. Mfano mimi mtu akiniuliza wewe nani, na naweza nikajieleza kwa sekunde chache tu na akanielewa, akaelewa kabisa kwamba huyu ni mwalimu wa neno la Mungu na ni mentor pia. Kwa hiyo tukiongea sasa hivi, mfano unakutana na mtu ambaye unamuadmire. Mfano umepata nafasi unakutana na mtu ambaye ulikuwa unatamani kukutana naye sana. Let's say tuseme kwenye ngazi, mnashuka wote, na akifika chini hautamuona tena. Unawezaje kujitambulisha wewe ni nani na akakuelewa mpaka mkabadilishana contact? Au utabaki tu kusema I said, yani nakuadmire sana jamaa. Ai, I said uko vizuri. Mpaka anaondoka anasema haya, sasa si lazima ujue ni kitu gani ambacho unacho. Lazima ujue kushowcase your ability. Naenda sawa sawa. Kama huwezi kuuza kitu ambacho kiko ndani yako, sahau kuhusiana na mafanikio. Hata kama wewe ni muombaji mzuri, mafanikio yatakuwa yamekupiga chenga. Tuko sawa sawa eh? Eneo la nne, improvement toughness. Uwezo wako wa kuimprove, uwezo wako wa kujikuza kwenye kile kitu ambacho unakiamini, uwezo wako wa kujikuza kwenye ile biashara ambayo unaipashu, uwezo wako wa kujikuza kwenye ile huduma ambayo Mungu amekuitia. Kuna gharama. Huwezi kuwa unasema umeitwa na Mungu alafu value kile kitu ambacho umekibeba. Kuna wakati ambao unatakiwa uwe na improve kubwa sana. Kila siku namwambia Mungu, kila nitakaposimama kwenye semina napima uwezo wangu ukoje. Haijalishi watu wangapi wananiambia nafundisha vizuri sana, sio kipimo changu. Mtu hawezi kunipima kwa sababu wewe hujui inapoelekea. Mimi na Mungu wangu ndio najua assignment yangu ni ipi. Kwa hiyo nikienda narudi kwa Mungu namwambia kwa namna hii bado mdogo sana. Bado leo tulikuwa tunapiga story na Pastor Dani, nikamwambia yani katika watu ambao wanaanza yani hata ile 1% bado. Bado kabisa. Sijaanza hata kusema naanza kutembea kwenye kile kitu Mungu alichonitia. Kwa hiyo bado namhitaji Mungu. Kwa hiyo nahitajika kulipa gharama. Haimaanishi nikisimama madhabahuni nimekomaa, hapana. Naweza ukasimama madhabahuni na ikawa na leni kitu ambacho natakiwa nielekee. Ila inatakiwa nikiwa nasimama naona kabisa hapa kuna kitu nimekifanya mpaka mbingu zinaadima. Sema amen kama tunaelewana. Sasa kama unataka uwe hivyo, lazima uwe na mkakati wa kujikuza. Naenda sawa sawa? Ili ufanikiwe, unafanya biashara. Tukiwaleta wafanya biashara 100 wanaofanya biashara the same na ya kwako, tunakutambuaje wewe? Unawezaje kujiidentifiy ukawa tofauti na wale watu wanaofanya sawa sawa na wewe? Kazi ndio inaanzia hapo. Maana ukitaka kufanya biashara yoyote, kuna watu ambao wanafanya. Ukitaka kufanya kitu chochote duniani, hakuna kitu ambacho wewe uta create. Kuna jamaa sijui wanajiita nani, wako nafikiri itakuwa ni Katari. Wale jamaa alipata umaarufu kwa ajili anachukua, yeye anauza nyama, anachukua chumvi anaweka hivi mkono, anamwagia hivi chumvi. Lakini watu wanatoka nchi za nje wanakuja kumfuata kwa sababu tu ya huyu kitu anafanya hivi. Kwa hiyo amegundua namna gani anaweza akajipackage tofauti na watu wengine, akaleta mapinduzi tofauti na wengine wanavyofanya. Maana ya eneo la kujikuza wewe ni lazima uwe na utofauti katikati ya wengi wanaofanya kile unachokifanya. Tunasafiri pamoja? Yanawaelea au tutafute mengine? Sije nikawa nawaacha. Na jambo la kuelewa, nafasi yoyote uliyopo leo, kuna mtu mahali anafanya mazoezi anahitaji. Pastor Dani, sasa hivi wewe una privilege ya kuwa ni assistant pastor. Kuna kijana yuko hapa hapa katikati, yani yeye anafanyaga mazoezi. Wewe kama unalalaga shauri yako. Anawezekana asiaminike kabisa na baba, lakini kuna siku tu itatokea, haina jina. Atapewa ka nafasi, arelease kitu kidogo tu. Siku atakaposimama na amejipackage vizuri, tunakufuta. Sasa Wakristo wanasemaga kukaa kimya ni hekima. Sio hekima. Kama yani hekima tu pale utakapokaa milele, lakini kuna siku tu utajichanganya, utaongea, utasema kukaa kote kimya kumbe mambo yenyewe ndio haya. Kuna tu ungeongeaga. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kujipackage. Unapopata nafasi ni privilege ya kupata kubwa zaidi. Sijui kama tunaelewana. Sasa kabla hujaanza Kupata nafasi kwenye kile kitu ambacho unakitaka, hakikisha umekomaa kwanza. Epuka kitu tunaita premature exposure. Epuka kupanda kwenye majukwaa makubwa wakati hujakomaa. Avoid hicho kitu kabisa. Unajua Mungu amekuita kuwa mchungaji, usijionyeshe kuwa mchungaji kwanza. Mashambulizi yatakayokuja kwako hayaji kama mtu anayejifunza. Mashambulizi yanayokuja kukuataki yanakuataki kwa level ambayo umetuonyesha. Sasa kama haujahakikisha umejiandaa vizuri, maana yake utashindwa vita mapema. Mwisho wa saa utaanza kusema tu watu wananionea. Lakini wewe umetuonyesha kwamba wewe unasimama kwenye majukwaa makubwa. Kwa hiyo vita nitakavyoviinua ni sawa sawa na ile jukwaa ulilosimamia. Sio kama tunaelewana. Uwezo wa kujikuza wewe. Kuna mtu mmoja niliwahi kumfuatilia. Yeye anafanya mazoezi, lakini ana uwezo wa kufanya mazoezi kwa muda mrefu sana. Moja kati ya kitu ambacho alisema, akasema kinachofanya, aliulizwa kinachofanya wewe unaweza ukapiga push up nyingi sana kwa wakati mmoja ni nini? Akasema huwa nikianza kupiga push up wakati nina nguvu sihesabu, ila wakati ambao naanza kupata maumivu ndio naanza kuhesabu. Maana yake wakati ule ambao unapata maumivu, wakati ule ambao watu wote hawaamini kile unachokifanya, watu hawaoni kile, hawakivali kile unachokifanya, wakati ule ambao tumekukataa wote, ndio wakati wa kuonyesha nguvu zako. Sasa ili uwe na nguvu za namna hiyo, ni lazima ujiandae kwanza kutengeneza hizo nguvu. Kuna wakati ambao unahitajika kulia, Mungu ndiye anakuona kama unalia. Kuna wakati ambao unahitajika kuomba, Mungu ndiye akuone kwamba unaomba. Kuna wakati ambao unahitajika kusoma neno, inatakiwa Mungu ndiye ajue unasoma neno. Sio kama tunaelewana. Mimi nikisimama sasa hivi hapa kwa neema hii ambayo Mungu amenipa, mnaweza mkaona anajua kufundisha, lakini nikiwaambia Vera angekuwepo hapa angewaambia ninavyotumia muda kusoma. Mpaka muda mwingine navaa miwani. Miezi hii tu nimemwambia Mungu nataka uniponye macho, sitaki kuvaa miwani haraka. Kijana mdogo hivi navaa miwani. Lakini haikuwa maisha yangu. Nilipogundua kwamba kuna kitu kiko ndani yangu, lazima nihakikishe kile kinainuka. Sio kama tunaelewana. Leo uliona historia ya Yotham. Yotham alitengeneza njia zake kabla ya Mungu. Maana yake wakati Mungu alimuita, alichukua muda kukaa kwanza. Alipokuja tu kutoka nje, alitoka na uwezo. Mwanariadha yoyote yule ambao unamuadmire, kina Usain Bolt, unaowaona wanakimbia kwa muda mfupi na wanashinda, uliza maisha yao, wanafanyaga nini kabla hujawaona wakikimbia? Maana yake wanaanza kujiandaa kabla ya mashindano. Bondia yoyote unayemuona anapigana, mchezaji yoyote unayemuona anafanya vizuri, aingie uwanjani ndio aanze kufanya mazoezi, anaanza kujiandaa kabla ya mechi. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo wewe kabla hujaanza kuchomoka, hakikisha umejiandaa ya kutosha. Sema amen kama unanielewa. Anawaelewa eh? Kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 3. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 3. Anasema ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Ambaye ndani yake yeye hekima zote na maarifa zimesitirika. Maana yake tunaposema tuna Kristo ndani yetu, tunahitajika tujipime. Mfano, kama Kristo ndiye angekuwa anafundisha kama mimi ninavyofundisha, angekuwa na deliverance ya kiasi gani? Sehemu ulipo, biashara unayofanya, kama ni Kristo angekuwa anafanya the same na kile unachokifanya, angepata matokeo ya namna gani? Kwa hiyo unamhitaji Kristo ukitokea kufanya kitu unachokifanya. Tumuone Kristo, tusikuone wewe. Sio kama tunaelewana. Ufanye kwa quality zile za mbinguni. Ufanye kwa namna vile ambavyo kama Mungu angekuwepo angekuwa yeye ndiye anafanya. Wasafiri pamoja. Unaomba, ingekuwa ni Kristo anaomba. Mlishasoma hadithi za Yesu eh? Alikuwa anaenda mlimani anajitenga anaomba. Alikuwa ni mtu wa maombi. Wewe tu kuomba mpaka tukutangazie. Omba. Tukikuona unaomba kabisa, ndoa imekuchanganya. Yaani kila ukija tu kanisani, mke haeleweki, mume haeleweki, unakuja unafunga. Wapendwa, tumlingane Bwana, anapitia. Wenzako alikuwa anajiandaa kabla hajaanza kupitia. Usifikiri kina Daudi alikuwa anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, gongo lako na fimbo yako Bwana wanifariji. Yule alikuwa anajiandaa kabla hajakutana na bonde. Wewe ukipita kwenye uvuli wa bonde la mauti, my friend, Gongo la Mungu hutaliona wala faraja yake, utakufa utaenda kumkuta mbinguni. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo inahitajika uhakikishe unajiandaa kielimu kwa kile kitu ambacho unacho. Hii biashara ya kuambia watoto kuwa uyaone, achana na hizo biashara. Achana na hizo biashara kabisa. Yaani kuwa uyaone aone nini? Wewe mtengenezee maisha yaone. Mjaonaga Waarabu, Mwarabu anamchukua mtoto wake anaenda naye benki. Mtoto anagundua namna ya kunegotiate mkopo. Mtoto anapelekwa dukani, anaonyeshwa namna anavyocommunicate na wateja. Anaonyeshwa namna ya kurudisha chenji. Alafu angalia, wakifa tu Wahindi watoto wake biashara zinaendelea. Kwa sababu anaanza kuandaa mapema watoto wao. Na wewe kama mtoto wa Mungu lazima uhakikishe unaandaa kizazi chako mapema. Kuna wanaume ambao kwenye familia zao hawajawahi kuomba hata siku moja wakalia mbele ya watoto wao. Wanajifanya wana nguvu. Mimi kuna kipindi ambacho nilikuwa naomba, nikimfundisha mke wangu kuomba nilikuwa nalia, ananibembeleza. Sijali mume wangu yatapita. Sasa hiyo hata mimi siko kabisa. Baadaye anakuja kuniambia, kwani mume wangu na hela kidogo bana, chukua tu. Yes, unaona mapito magumu. Mpaka amekuja ameelewa kwamba huyu jamaa anaomba, sio analia. Siku moja akaumwa. Akasema, unaonaga analia unajua mchezo. Akaniambia niombee, ndio nikavuta shuka. Anakazana, mimi naumwa mwenzio. Mbona hata mbona unaona kabisa unaumwa? Hela anakazana na anaumwa serious. Nikasema wala wewe ulikuwa unaona naomba unanicheka. Kidogo akasema Mungu nipe nguvu. Akaanza kujiombea mwenyewe. Kichwa chake nikamwambia, kumbe unaweza kujiombea. Mpaka sasa hivi amejitengenezea nidhamu ya kujiombea. Akiumwa anajua anatakiwa kujiombea. Akihitaji kitu nikimwambia sina, anasema tumrudie Mungu. Lazima kama mwanaume umeaminiwa kupewa familia, lazima uhakikishe familia yako inakuwa kiroho. Lazima uhakikishe watoto wako wanamjua, ninapokosa ada huwa kuna Mungu ambaye naenda namlilia anipe ada ya kuwapeleka shule. Siku hautakuwepo mtoto wako kudanganywa ni ngumu. Kwa sababu anajua kama baba tu ana baba yake. Unajua mtoto anaamini kwamba mzazi wake ni kila kitu. Yaani mchokoze mtoto wake hata uwe mkubwa kiasi gani, anajua mama akija biashara imeisha. Yaani hajuagi kama kuna mtu ambaye anaweza akamshinda mzazi wake. Hata ukimtengeneza mtoto ajue kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Mungu, yeye yuko juu ya vyote, sio imani yake itakuwa kubwa kiasi gani. Lakini hatuwatengenezi watoto wetu. Sema amen kama tunaelewana. Nakumbuka mtoto ana learn by observation. A learn kile kitu unachomwambia acha, acha. Mtoto ana learn kwa vitendo. Unachokifanya ndio anachokifanya. Biashara ya acha hiyo ni mbaya, kwa mtoto hiyo haipo. Fanya kitu aone. Kama unataka kweli uwe na watoto wanaomwabudu Mungu, fanya kitu, muabudu Mungu tuone. Sema amen kama tunaelewana. Eneo la tano, emotional toughness. Emotional toughness. Pale unapogundua, unapokutana na changamoto, unawezaje kucontrol hisia zako? Unawezaje kupambana na hisia zako pale unapokasirika? Pale watu wanapokuambia unazurura tu huku mjini hauna shughuli yoyote, unawezaje kucontrol hisia zako? Pale tunapokutukana, pale tunapokudharau, unawezaje kucontrol unapokasirika? Sio kama tunaelewana. Kuna watu ambao unakuta mtu kafungua duka mwenyewe, akikasirishwa kidogo anasema na kazi sitaki tena. Sasa wewe unasusia destiny yako. Maana wewe usipoenda kazini mimi hainihusu. Wewe utalala njaa, mimi silali njaa. Kuna watu tu wakikorofishana kidogo ndani, wakitoka tu utafikiri watu wote ndio waume zake, utafikiri watu wote ndio wake zake. Yaani ananunia kila mtu. Bwana huwa kwako ndio changamoto, sio wote. Kwa hiyo pambana na kibarua chako. Pale unapoona wakwako kageuka kama mbwa, unawezaje kucontrol emotion yako? Unakuta mtu anakasirikia watoto, yaani mtoto akipita kidogo tu anayo. My friend, hatuendi hivyo. Lazima tupime ukomavu wa kiakili pale unapokutana na changamoto ngumu, ndio tunaanza kupima. Pale unapokasirika ndio tunaanza kupima. Sema amen kama tunaelewana. Hesabu sura ile ya 42 mstari wa 10 mpaka wa 11. Hesabu 42, sorry, Hesabu 32. Hesabu 32 sura mstari ule wa 10 mpaka wa 11 anasema hivi: na siku ile hasira za Bwana zikawaka, naye akakaa hapo akisema, Hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale watu waliotoka Misri tangu huyu aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeiona hiyo nchi niliyomwapia Ibrahim. Sasa unaona mtu alivyoacha legacy kwa watoto wake, maana alichoahidiwa Ibrahim ndio kilichowapeleka watu Misri. Asema Ibrahim na Isaka na Yakobo. Ushawahi kufuatilia historia ya Yakobo? Yakobo ilikuwa sio yeye anabarikiwa, ila yeye alikuwa mjanja mjanja. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokana kwa Mungu kwa ujanja. Usipokuwa mjanja tunakupiga bao. Maana yake ukiangalia kilichotofautisha Yakobo kupata baraka na kaka yake kukosa baraka ni akili. Mfumo aliojiwekea Esau, unaenda na winda, nikipata na kula chote. Alafu mdogo wake anajua nikipata ndama na hakikisha ndama anazaa, kwa hiyo unaendelea kuwa na ndama wachanga. Walioajiriwa mshamwezi ikutani, mnanielewa hapo? Mkipokea tu mnakata yote shwa, mnasahau kuna mbegu, sio yote ya kula, kuna mbegu ndani ya kile kitu unachokipewa. Hata wewe unakula yote. Ikitokea siku unatakiwa uovertake mtu, wakati wewe unaenda kuwinda, anatokea mtu ambaye alijiandaa anakupika. Sema amen kama unanielewa. Kwenye kila kipato ambacho kinaingia mkononi mwako kuna mbegu, sio yote ya kula. Sio kama tunaelewana. Haijalishi unalipwa 200,000, kuna 50,000 au 30,000 ya kuweka kama mbegu. Kuna 30,000 ya kutengeneza kibanda ya kuuza nyanya. Kuna 30,000 ya kununua vikuku viendelee kuzalisha mayai, waendelee kuongezeka. Wewe unakata yote, alafu unamwambia Mungu nibariki. Akubariki kwa njia gani? Maana yake kanuni ya Mungu lazima ujiwekeze. Tunasemaga don't despise your humble beginning. Usidharau mwanzo wako mdogo. Na Mungu anasemaje? Hata mwanzo wako ujapokuwa mdogo, nami nitaufanyaje? Sasa wewe huna mwanzo, Mungu anakuza nini? Maana anasema mwanzo wako unapokuwa, kanuni ya Mungu mpaka sasa hivi haijabadilika, ni moja tu. Una nini mkononi? Angalia bahari unayokutana nao. Wewe una nini? Wewe unakutana na bahari ya Shamu, huna fimbo, rudini Misri mkajiandae, mtafute fimbo mrudi tena. Hauna fimbo huvuki. Kwa Mungu akikuuliza una nini? Wewe umepokea mshahara umekula wote, una nini? Huna chochote. Anakubarikije? Sio kama tunaelewana. Kanuni ya Mungu haijawahi kubadilika, ni una nini mkononi? Una nini? Una chochote, uendi popote. Sema amen kama tunaelewana. Nawaacha mbali sana eh? Mkiona mahubiri yanawagusa sana mnaachana nayo, mnaniambia nibadilishe. Sawa? Ninafurahi sana kusimama hapa, nasikia uwepo wa Mungu. Hata wakati nakuja sikuwa naomba. Wakati nimeanza nimeteleza tu. Hapa kuna uwepo wa Mungu Baba. Kuna nguvu za Mungu hapa. Nafurahia sana. Na nazidi kujivunia huyu kuwa baba yangu. Yaani sijui nisemeje, lakini najivunia sana. Pastor Dani, unajua wewe ndio mtani wangu, wewe nimekupika, unaona natumia mic ya mzee kwa hiyo. Eneo la sita, uwezo wako wa kuamini. Uwezo wako wa kuamini. Sijasema uwezo wako wa watu kukuamini. Kuna wakati ambao hatukuamini sisi, unatakiwa ujiamini wewe. Mfano, nikimuita dada mdogo mdogo hapa nani? Dada wewe uliniambia una miaka 10, hem simama. Wewe wa nyuma yake ule mwenye nywele hapo. Wewe. Sasa, asante. Huyu nikimwambia yeye ni mwanaume atanibishia mimi ni mwanamke. Mwanaume yeyote nikimwambia wewe ni mwanamke, hahitaji kwenda kujikagua kama kweli ni mwanamke, ataamini mimi ni mwanaume. Kama unavyoamini jinsia yako, inatakiwa uamini uwezo wako. Sio kama tunaelewana hapo. Maana yake ukisimama tukisema wewe ni mwinjilisti na unajua wewe ni mwalimu, uwe na uwezo wa kutuambia hata kama wewe umeona mimi ni mwinjilisti, mimi ndani yangu najua mimi ni mwalimu. Kwa hiyo baki na unachokiona ni baki na unachokiona. Au unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. The moment umesimama umejiona wewe ni maskini, hata tukisimama tukwambie wewe ni tajiri, hamna kitu. Maana yake tafsiri ya unachokiona ndani yako ndio tafsiri ya kile kitakachokuwa.
Hivi ushawaelewaga Mungu akija anakuambia unaona nini? Maana yake wewe ndani yako unasikia nini? Wewe ni nini ambacho unakihisi nikikuweka hapo ulipo unafanikiwa? Mungu haji kuambia njia niliyokuchagulia ni hii, nenda. Unaona nini? Lazima uwe unaamini kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Lazima uamini umbali ambao unataka kufika. Sio sisi tukuamini. Sio hali kuamulia. Wewe ndio amulia hali. Pamoja na kuwa napita sehemu yenye giza, achokiamini Yesu ni nuru yangu. Kwa hiyo haijalishi imewaka wakati naanza giza, haijalishi itawaka katikati ya giza, anachojua yeye atakuwa light mbele na kuelekea. Kwa hiyo naamini, haijalishi imechelewa, haijalishi kuna kiangazi, nachokiamini kuna siku mvua inanyesha. Sio kama tunaelewana. Kama hujafikia kwenye uwezo wa kuamini kile Mungu alichokiweka ndani yako, sahau kuhusu kufanikiwa. Tunaenda sawa sawa eh? Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 4. Mwanzo 17:4 inasema hivi: mimi agano langu nimefanya na wewe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Sasa cha kujiuliza, Ibrahimu alikuwa na shida ya kukosa mtoto, si ndio eh? Mungu anakuja anamwambia, mimi nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Akitokea nje anatuambia, unajua bana, mimi ni baba wa mataifa mengi. Tunamwambia hata ukijawe, hata mmoja unakuwaje baba wa mataifa? Zaa kwanza mmoja tumuone. Lakini alikuwa anaamini kile Mungu alichokisema. Hata mke wake akicheka anajua kabisa kuna siku nitampakata Isaka. Na mimi destiny yangu ni kuwa na watoto dunia nzima. Alafu angalia mtoto amekuja kupata watoto wawili. Tena mmoja ndio Mungu amesema nitamzidisha, Isaka peke yake. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kiroho ana mtoto mmoja mpaka anakufa, anaamini mimi na watoto wengi. Sasa hivi wote tuliookoka ni watoto wa Ibrahim kwa imani, lakini alipoanzia alikuwa hana mtoto. Mke wake kaja kupata Isaka akiwa na miaka 90. Maana yake kwa wakati wote huo alipoambiwa kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa, hakuna mlango wote unaoonyesha kwamba mimi kweli nakuwa baba wa mataifa. The same na wewe, chochote kile ambacho Mungu anasema utakuwa, haimaanishi leo utainuka alafu utakuwa kama vile Mungu alivyosema. Lazima uanze taratibu, na lazima uchukue, uwe na imani ya kuamini, mimi nachokiamini ni baba wa mataifa. Ukisema mimi nataka kwenda mbinguni, chaguzi ni la kwako. Utaokoka, utaenda mbinguni, duniani hautafanikiwa. Ukisema na mbinguni naingia na duniani natakiwa nifanikiwe, lazima uokoke na lazima ufanikiwe. Sema amen kama unanielewa. Naomba shemasi mmoja anisaidie kutuliza wale watumishi wa Mungu walioanza semina yao. Tunasafiri pamoja. Kwa hiyo uwezo wako wa kuamini kile ambacho unacho. Hatujasema uwezo wako wa kuaminika, no. Wewe mwenyewe jiamini kwa kile kitu ulicho nacho. Sio kama tunaelewana. Siku moja nilipelekwa kwenye conference moja na ndo nilikuwa naanza, nafikiri ilikuwa ni conference yangu ya kwanza kabisa. Nilipopelekwa kuna manguli wamesimama hapo, na mmoja kati ya watu waliosimama aliniambia, wewe hamna kitu kabisa, wewe bado. Akaniangalia rafiki yangu mmoja anaitwa Gabriel, akaniambia nikwambie kitu, mimi mwenyewe naandaa notes lakini za kwako I say zamu yangu mimi siwezi kupanda wakati uko hapa, wewe panda. Nilipopanda ujasiri wangu, nilipokuwa na release kitu najiona kama mimi ni mwalimu kuliko wote. Sio kwamba unajiinua, hapana. Unapojiona una uwezo kuliko watu wote haina maana unajiinua, no. Ni kwamba ndani yangu mimi naamini mimi ni baba wa mataifa. Kila mtu aamini anachokiona. Usilazimishe mimi kuamini unachokiamini wewe. Kama umeamini unyonge ndio unyenyekevu, wewe endelea kuamini, lakini kwangu Nilifuatilia Yesu kwa nini alikuwa anasema tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbingu ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Wakristo wengi walikuwa wanatumia mentality hiyo, nikaja nikafuatilia tundu la sindano Yesu alikuwa anasema ni ipi? Baadaye kuja kugundua Israel kulikuwa kuna ukuta. Ukitaka kuingia kuna mlango. Na ule mlango alikuwa anakaa watoza ushuru ambao tungeweka TRA kwa sasa. Pale ili uingie, kama una mzigo kwenye ngamia, lazima umshushe, alafu ngamia anapiga magoti anaingia. Kwa hiyo huwezi kuwakwepa wale jamaa. Yaani yule ngamia tu anaingia, wanakungoja, wasubiri ushuru wao.
Huwezi kuwachenga. Haikuwa tundu la shindano kama ile tunaona ya kushonea. Ilikuwa ni ule mlango, maana yake mbinguni hakuna njia tofauti. Hakuna shortcut. Yaani ukiingia tu unakutana na wewe mzee. Wewe unamalizana na wewe hapo hapo. Sio kama tunaelewana. Isikutishe ukaacha kuwa na maono makubwa. Biblia inasema alichukua umaskini wetu, si ndio? Maana yake kama Yesu alikubali kuwa maskini kwa ajili yetu, mimi nakufaje nikiwa maskini wakati tayari Yesu alishachukua umaskini? Kwa nini uamini tu kwamba Yesu ameacha uzima wa milele, usiamini kwamba alichukua umaskini kwa ajili yetu? Sema amen kama unanielewa. The moment tunaamini kwamba Yesu anaweza akanifanikisha, unaamini msalaba kwamba msalaba ulichukua umaskini wangu, msalaba ulichukua magonjwa yangu. Kwa nini uamini kwamba kuna kwenda mbinguni kuna kupona, usiamini kuna kutajirika? Biblia inasemaje? Usiingie kwa Bwana mikono mitupu, si ndio? Maana yake Mungu mwenyewe hataki mtu maskini. Ukija hakikisha unafanikiwa, una cha kutoa. Sio kama tunaelewana. Sasa hivi tu ni wape mfano mdogo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, right? Na tunaposimama hapa huwa tukibariki mtu anabarikiwa kweli. Tukimlaani unalaaniwa kweli. Imagine umekuja wewe na Pastor Dani, wewe uko mikono mitupu. Anambia Pastor niombee, alafu Dani amekuja hata less na 10,000. Anambia Pastor niombee. Maombi ya nani yatakuwa mazito? Tunaenda tu kwa kawaida. Imagine mtu anafundishwa kitu alafu anahakikisha ana confirm na sadaka. Anaenda sadaka kwa Mungu. Anamwambia Mungu, hichi nilichokisikia lazima kiwe cha kwangu, napanda mbegu. Anatoa na sadaka. Wewe umekisikia unasema napokea, napokea. Haipokelewaji hivyo, kuna kanuni. Huwezi kufuata kanuni, kaa pembeni. Sio mimi nimeweka, ni Mungu, msije mkanikasirikia bure. Mimi nasema tu. Msije mkaona huyu pastor tena vipi? Eneo la saba, ukomavu wa akili. Na hapa ndipo tunaposimamia kidogo. Kitabu cha Waibrania, Waibrania sura ya 5 mstari wa 14. Waibrania 5:14 nasema hivi: lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Maanake Mungu anapotaka kuja kuzungumza na kanisa huwa anazungumza na watu ambao wanaonekana akili zao zina uwezo wa kupambanua. Sio kama tunaelewana. Narudia tena. Mungu akija kuzungumza na kanisa huwa azungumzi na watu wote. Hata hii semina tuliyofanya sio ya watu wote. I swear to God. Yaani kuna mtu mmoja tu yeye ndio anatoka. Kuna mwingine ambaye yeye anasema kesho najiandaa, kesho najiandaa, alafu kesho inakuandaa. Sasa wewe uandae kesho yako na kuna kesho imekutangulia kukuandaa. Tabaki tu kusema kanisa lina ubaguzi, wewe sijui sioni nguvu za Mungu. Mwisho wa saa unatoka hapa unaenda EAGT, unatoka EAGT unaenda wapi? Yaani wewe huna makazi. Maana yake ujiandae. Sio kama tunaelewana. Ukitaka kuwa Daudi, hakikisha unakutana na Goliati wako mapema. Hakuna Goliati, hakuna Daudi. Usifikiri ile nani imebadilika, hapana. Mpaka sasa hivi lazima ukutane na Daudi na Goliati wako. Na Goliati wa kwanza wa Wakristo ni akili yako mwenyewe. Ni vile unavyoona wewe mwenyewe, ni namna unavyoishi wewe mwenyewe, namna unavyowaza wewe mwenyewe. Sema amen kama tunaelewana. Siku moja tulikuwa tumekaa kundi la wachungaji wenzangu. Bahati nzuri mimi kule mjini kuna vijana wengi wengi, kwa hiyo sisi wachungaji tukiona wachungaji kule sio wazee, ni vijana vijana. Kwa hiyo tunapiga stori zetu za ajabu ajabu. Tukakaa siku moja, niko mimi na rafiki yangu. Akaniambia nataka nioe, nikamwambia mimi nataka nioe. Akaniambia, "Eh, tuingie kwenye maombi ya kuoa." Jamaa akaja anaomba akasema, Mungu nipe yeyote uliyemchagua. Nikamwambia, "Ah, Mungu usinipe yeyote. Mimi naye mtaka nataka awe na kigezo 1 2 3." Akanigeukia akaniambia, "Unampangia Mungu." Nikamwambia, "Ah, mbinguni kuna store. Yaani wewe unachagua unayotaka. Kwa nini anipe mtu yeyote ambaye sijampenda? Yaani anipe yule ambaye amequalify kwenye vigezo vyangu ambavyo nataka." Na kweli Mungu amenipa mwanamke wa design hiyo. Siku moja nikakaa akaniambia, "Ah, wewe jamaa una imani sana." Nikamwambia sio imani. Wewe unavyoona na mimi ninavyoona ni vitu viwili tofauti. Ukiona najiinua sawa, wewe jishushe, kuna shida gani? Naringa, sijui najidai, na wewe jikopeshe ujidai, kuna shida gani? Kila mtu si ana cha kwake.
Naringa sawa, najivuna sawa, wewe jishushe. Ukisema mimi maskini, mimi nasema tajiri. Wewe unakasirika nini? Wewe umesema wewe maskini sawa. Kila mtu aamini kila anachokiona. Sema amen kama tunaelewana. Lazima akili yako ikomae. Nasafiri pamoja eh? Siwachi sana. Sasa tunaanzaje kupima mtu kama amekomaa? Tunaanzaje kupima kama umekomaa? Eneo la kwanza ni pale unapokataliwa. Ndio ishara ya kwanza ya kupima mtu kama amekomaa. Niliwaambia jana, mnakumbuka wale ng'ombe saba waliokonda na yale masuke saba yaliyokonda na masuke saba yaliyo nenepa. Revelation ya pale sio masuke tu. Revelation ya pale kuna watu ambao wana miaka 100 lakini ukiangalia wameishi kwenye destiny yao miaka 7. Maana yake miaka 93 imeliwa. Usitishie na miaka yako, wewe umeona hakuna jua la blue, jua ni lile lile ambalo umeliona. Ila wewe umetangulia, umefanya nini? Mimi unajua bwana, na miaka 10 kwenye kuokoka, tukikuita tu uombe dakika 5 tu, huwezi kuokoka. Hapa ndani kuna watu ambao wameokoka kabla yangu. Uongo kweli? Mimi nimeokoka 2020. Hamjasikia? Nimeokoka 2020 ndio nimeokoka. Lakini mimi naaminika na Mungu nasimama madhabahuni. Maana wewe ukija ukiniambia umeokoka miaka 10 iliyopita, mimi na 4 tena 4 yenyewe haijakamilika na imeaminika. Maana yake wewe kwenye miaka yako 10 kama umeokoka na hakuna unachokifanya, Mungu hajawahi kukuamini. Wewe miaka yako imeliwa aise. Ndio ile iliyoliwa na madumadu. Kwa hiyo una shughuli ya kurejesha. Sema kama tunaelewana. Usitishie na miaka, tutishie na matokeo wewe yaishi. Tunaenda pamoja. Watu wa Mungu. Kitabu cha Samueli, Samueli sura ya kwanza mstari ule wa 16 nitasoma mpaka Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 nitasoma mpaka 12. Samueli wa kwanza 16 11 mpaka 12. Nasema hivi: Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wakamlete, kwa sababu hatutakula hata atakapokuja huyo. Basi akatuma mtu naye amlete kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri. Yaani kwa hiyo ukiangalia Daudi kitu alichokuwa nacho tu ni macho mazuri. Anasema mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye niliyemchagua. Sasa tunaposoma ili andiko hatunasahau kwamba yeye wakati ndugu zake wanaitwa, wazazi wake waliona huyu aqualify, wao kwenye kikao hichi hapana, wewe kachunge. Tukawaacha wale ambao tunawaona kwa macho yetu wanafaa. Yeye ile rejection kwake, hivi rejection ushawahi kukataliwa na familia? Yaani unaambiwa kabisa kuna mgeni, maana lazima tu atapiga hizo story. Kuna mgeni anakuja kukupaka mafuta, unaona kaka zako anaambiwa jiandae. Wewe asubuhi unasema na mimi najiandaa nishuhudie, wanakuambia kachunge, yaani ustahili kwa hapa. Mpaka anatokea mtu anasema yaani watoto wote wameisha, maana hata baba yako hakumbuki kama umezaliwa. Hebu fikiria inauma kiasi gani? Msicheke, inauma, yani wewe ndio imekukuta hiyo situation. Lakini yeye aliweza kukubali rejection kwa kwamba pamoja na kuwa nimekataliwa, Biblia inasema jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Maana yake lazima ukataliwe kwanza kwa chochote unachokifanya, lazima ukataliwe. Serious. Hata mimi kusimama hapa nimeshakataliwa. Na moja kati ya watu walionikataa ni mtu aliyenilea. Ni mtu aliyeniingiza chuo cha uchungaji first, akaniambia kwenye uchungaji hamna kitu. Wakati nafanya mitihani aliniambia mimi sina cha kupinga, labda Mungu asimame apinge, unafundisha vizuri. Alafu ndio yeye akaniambia bana, wewe kwenye uchungaji hamna kitu. Wewe hapana kabisa. Aliponiambia nikamwambia baba, umeona kweli, kweli mimi sio mchungaji. Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo ukisema wewe sio mchungaji sasa ni kweli umeniambia. Lakini Wewe unaambiwa wewe sio mchungaji, unatoka baba mwenyewe amesema, yaani yule ni kuhani wa Mungu kabisa, kaona. Kaniambia wewe sio mchungaji. Maana yake lazima ukianza safari yoyote lazima tukukatae. Haijalishi level tulionayo ya kiroho, lazima tukukatae. Nakwambia tu wewe hamna kitu wewe. Tafuta shughuli zingine za kufanya. Hujawahi kuona unataka kuanza idea ya kitu chochote, mtu anakuambia unajua fulani alianzaga ikafeli eh? Hujawahi? Yaani hata baba akiwa hapa kuna wataabishaji walikutana naye akamwambia Makanya, aisee kule kuna wachawi hatari, wacha kunyoosha. Hata na hilo kanisa. Lakini alipofanikiwa sasa hivi tunaanza kuona ni mtu mwenye maana. Ukifanikiwa ndio unaweza kumwambia kweli Mungu alikuchagua. Kwa nini mwanzo wakati naanza usione Mungu amenichagua na niona kwamba sifai? Maana kama hujawahi kukataliwa, hata wewe kama hujawahi kukataliwa, jua safari ya mafanikio yako hujaianza. Lakini siku ukianza tu tunakukataa. Serious. Hatuwezi kukubali. Hata kama Mungu amesema utapakwa mafuta, utaitwa ukiwa porini na mbuzi wako. Sio kama tunaelewana. Sasa ukiweza kukubali kukabiliana na hali ya kukataliwa, umeanza kukomaa kiakili. Na watu, Mungu anamtafuta watu wa namna hiyo ambao watakapokataliwa. Biblia inasema baba na mama wajaponikataa Mungu atanikaribisha. It's not easy my friend. Ukikataliwa na wazazi inauma. Mimi niliwahi kukataliwa, najua inauma. Sio mchezo. Kukataliwa na wazazi. Bora watu wengine wakukataliwa wanasema unless hata mamangu ananielewa. Lakini Wakristo tunataka faraja. Unakuta mtu anakataliwa yuko kanisani analia, yaani watu wote wanamkataa, unamwambia asiye pole, wanakuonea sana. Unaanza kutoa machozi yako ya uongo ya kweli. Yaani unakataliwa kule unakuja huku kwa wapenda tunakukataa. Sisi kama tunaelewana. Ukipita kwenye jaribu tukikukataa ndio unaanza kupimwa. Sema amen kama unanielewa. Na jambo la kujua, maumivu ya kukataliwa ni madogo sana kuliko maumivu ya majuto baadaye. Maumivu ya kukataliwa ni madogo sana kuliko yale majuto ambayo utajutia baada ya kustopisha kile ambacho umekiona ndani yako na kustahili. Tunaenda sawa sawa eh? Kitabu cha Zaburi sura ya 27 mstari wa 10. Zaburi 27:10 anasema hivi: baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Daudi anayezungumza hivi alikuwa ni mfalme. Lakini anasema baba yake na mama yake walifanyaje? Walimwacha, ila Mungu atamkaribisha kwake. Maana yake anachomaanisha ni kwamba pamoja na kuwa nimekataliwa, kile Mungu alichokiweka ndani yangu hawezi kunikataa, atahakikisha nikikamilisha na kamilisha naye. Sema amen kama tunaelewana. Nakumbuka kitu kimoja, kukataliwa ni njia ya kukusaidia wewe kufika kwenye hatima yako. Hivi mshawahi kuexperience mafanikio mazuri ni yale ambayo umeambiwa haiwezekani alafu ukaweza? Ushindi ule ambao umeambiwa wewe huwezi, alafu ukafanikiwa, ni mafanikio mazuri sana kuliko yale ambayo tumekupigia kelele unaweza. Hata kwenye familia yako. Kuna jamaa mmoja jina lake limenitoka kidogo, lakini ni specialist wa kufanya upasuaji Marekani. Shuleni yeye alikuwa ni mtu anayeshika namba za mwisho tu. Alafu mwalimu akamwambia, yani wewe katika zumbukuku shuleni wewe niyo hai. Lakini mama yake kila akimwangalia anasema mbona mimi sijazaa mjinga, nimezaa mtu mwenye akili. Mama yake akasema, hata akaamua kumfanyia, na nachomshukuru Mungu yule jamaa ni mtumishi wa Mungu pia. Anahubiri vizuri sana. Anasema mama yake akasema, nachokiona kwa mwanangu sio kile kinachotafsiriwa. Akamwambia sasa tukubaliane. Siku za kuangalia TV ni Jumatano na Jumapili. Siku zingine zote ukitoka shuleni library, ajifunze, andika ulichoelewa. Ukija na kusahisha. Jamaa anaenda anajifunza, mama yake anamwambia sio unakazana, umepata 60%. Anapambana tena, leo umeenda, enda umepata 80%. Akaendelea hivyo hivyo, mara ghafla anaanza kuwa mtoto wa kwanza shuleni. Alafu shuleni akawa anaongoza. Akaja kuwa dokta wa kwanza kutenganisha watu walioungana vichwa. Anasema siku moja alikaa na mama yake akagundua pamoja na juhudi zote mama yake aliyokuwa anafanya, mama yake alikuwa hajui kusoma. Kwa hiyo zile asilimia ni za kumwinga lazima aende, lakini hajui kusoma. Hata kuna wazazi ambao unaona mtoto kakataliwa shuleni na wewe unampokea unasema yaani wewe akili kama za mama yako tu, hamna akili za mama yake.
Unapomkataa mtoto naye anajikataa. Pale ambapo mazingira yote yanaonyesha kwamba mtoto wako yeye hawezi kuqualify, wewe unatakiwa umuonyeshe kwamba unaweza kufanikiwa hata kama shuleni walikuona ufanikiwe. Hujawahi kuona wale watu ambao shuleni walikuwa ni sifuri kabisa ndio wanafanikiwa mtaani kuliko wale ambao walifanikiwa shuleni? Kama unashindwa kuwa mkuu, kama wewe umeshindwa, hujakomaa kiakili, mtoto wako anaporudi na zero unampokea na zero. Badala umuonyeshe mtoto wako pamoja na kuwa wamekuona ufai, wewe bado una thamani sana kuliko watoto wote. Mtoto cha zaidi mzazi tu unachomuencourage mtoto akishika kitu acha, fanya hiki, acha. Yaani kwa mtoto anajua ni Mr. Acha acha. Hata akikua yani kila kitu anachojaribu ni acha. Yaani ni acha, yeye anajua ni acha. Sijui kama tunaelewana. Eh? Na watafiti wanasema ukikataliwa mara moja inatakiwa uambiwe unaweza mara 8,000 zaidi. Sasa wewe umemwambia mtoto toka akiwa kadogo, acha, acha, acha huwezi. Acha, acha hicho kitu nimemkataza mke wangu. Akiona mara analilia kitu ampe ashike. Atafute njia nyingine ya kuchukua, sio kumwambia acha. Swala la acha hiyo kwangu hamna. Kabisa. Nasubiri akiwa na akili na mwambia tu mwanangu bado huja qualify kufikia hapo, kwa hiyo endelea, endelea kazi. Sema amen kama tunaelewana. Kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 20, naomba niende haraka haraka kwa sababu ya muda. Zaburi 118 mstari wa 20 nasema hivi: jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Unapokataliwa na ukaweza kukabiliana na rejection, jua utakuwa jiwe kuu la pembeni. Wakikataliwa alafu na wewe ukajikataa, jua utakuwa jiwe kuu la pembeni. Sema amen kama tunaelewana. Eneo la tatu, kukataliwa inamaanisha kaboreshe unachofanya alafu urudi tena. Kukataliwa inamaanisha kaboreshe unachokifanya urudi tena, au hatujakuelewa, nenda katengeneze tena uje kuelewe zaidi. Hatujakuelewa, kajiandae tena urudi utuonyeshe. Sema amen kama unanielewa. Kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 28, Yeremia 25:28 inasema hivi: tena itakuwa kama wakikataa kukipokea kikombe kile mkononi mwako wanywe, ndipo utakapowaambia Bwana wa majeshi asema hivi, lazima mtakunywa. Sio kama mnaelewa revelation iliyoko hapa. Maana yake ni kwamba unapokataliwa, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu nimekataliwa, lakini ndani yangu sijajikataa. Alafu Mungu atatuonyesha kwamba yule mliyemkataa ni lazima muwe naye. Alikuwa anazungumziwa kikombe, alikuwa anazungumziwa mtu. Watu wanaokuzunguka wakikataa huduma ulionayo, kamuulize Mungu aliyekutuma, uko chua kweli ni hapo uliniitia? Akiconfirm ndio. Wale waliokukataa wakikataa tu, wewe usipambane nao, waambie tu kimoyomoyo, kuna siku mtanihitaji na lazima nitawavusha. Alafu kajipanga, kaandae kile kilichoko ndani yako. Sema amen kama tunaelewana. Tunasafiri pamoja eh? Siwaachi mbali. Jambo la nne, kukataliwa inamaanisha sijakuelewa vizuri. Jipange uje kunielewesha tena vizuri. Mnakumbuka mfano wa Les Brown niliwahi kutoa hapa au? Nakumbuka? Au nirudie tena? Nirudie tena eh? Kuna jamaa mmoja anaitwa Les Brown. Les Brown hakusoma chuo cha uandishi wa habari, lakini ndani yake alikuwa anajiona mtangazaji mkubwa sana. Akasema akaanza kufanya mazoezi ya utangazaji mwenyewe akiwa na mentor wake. Siku moja mentor wake akamwambia, sasa hivi umekomaa, nenda tangaze. Akaenda, staili yake ya kuomba kazi ilikuwa tofauti na wengine. Akaingia kwenye ofisi ya redio moja, akamwambia meneja, nimekuja kuanza kazi. Sio kuomba, kuanza. Hey, meneja akamwambia umechanganyikiwa, CV zako? Akamwambia sina. Uliwahi kutangaza redio gani? Les Brown akamjibu meneja, sijawahi kutangaza, hii ndio ya kwanza, lakini hapa ndani hakuna mtangazaji ananiambia kitu. Meneja akamwambia sasa ondoka bana. Les Brown akainuka akaenda akamfuata mentor wake akamwambia, hii plan ulionipa haifanyi kazi. Mentor wake akamwambia inafanya kazi, rudi tena kesho. Akamwambia kesho? Akamwambia ndio. Badilisha suti, nenda tena kesho. Les Brown akafanya hivyo hivyo. Akarudi, meneja akamwambia, wewe jana si nilikukataa? Umerudi tena leo? Akamwambia, sasa Kama watangazaji wamekufa, mimi nitajuaje? Au kama nilivyotoka kuna mtu kazingua kaacha kazi, mimi nitajuaje? Nimekuja kuanza kazi. Wewe akamwambia unachanganyikiwa, ondoka, toka. Akarudi akamwambia mentor wake, hii plan haifanyi kazi. Mentor wake akamwambia rudi tena. Akamwambia lini? Kesho. Kesho. Hey, wamenikataa jana na leo. Akamwambia rudi tena kesho. Les Brown akarudi, yeye anaingia tu. Anakutana na secretary, secretary anamwambia, "Sasa wewe ulifukuzwa?" Akamwambia hapana, mimi na topic nyingine kabisa. Anasema anakaribia kuelekea kwa manager, anakutana na manager njiani. Manager anamwambia, "Wewe si nilikukataa?" Akamwambia, leo nimekuja na topic nyingine kabisa. Nisikilize. Manager akamwambia, haya karibu. Akamwambia nimekuja kuanza kazi. Akamwambia wewe unachanganyikiwa au? Kijana unaonekana una shida sana. Akamwambia sasa kazi yako utakuwa kama passenger hapa ndani. Wewe tukikutuma nenda kalete kitu fulani, kalete gazeti, peleka hizi studio, ndio utakuwa shule yako. Akaanza kazi namna hiyo. Unaweza ukajikuta ni mfagizi lakini you are learning. Unajifunza. Les Brown alichofanya alipopata ile privilege akasema mimi kweli nimejifunza kutangaza, lakini mixer sijui kuzitumia. Kwa hiyo akienda akiingia studio anawaangalia waandishi wa habari wanavyotumia zile mixer, aendelea kujifunza, aendelea kujifunza. Siku moja isiyo na jina akatokea mtu kwenye kipindi amelewa, alafu mwenye kipindi ndio yeye mwenyewe. Manager akampigia, Les Brown, uko hapo kazini? Akamwambia ndio. Akamwambia unajua kupiga piga hata nyimbo upige pige kwa muda mrefu pale kipindi kingine kiingie, maana jamaa amelewa hawezi kuendelea na kipindi. Les Brown akamwambia ndio. Les Brown anasema alipokata simu akampigia mama yake, akamwambia mama, niliwahi kukuambia kwamba mimi nakuwa mtangazaji mkubwa, leo ndio naanza. Mama akamwambia kweli, nenda. Akapiga simu kwa mpenzi wake aliyekuwa anamwambia huwezi kwenda mbali. Akamwambia unakumbuka niliwahi kukuambia mimi mtangazaji mkubwa ukakataa? Ndio, leo sasa ndio naanza. Les Brown akakaa akasema mimi nipige muziki na nimefanya mazoezi muda mrefu hawanijui. Sasa leo nitawaonyesha kwamba kweli hapa ndani hakuna mtangazaji mkubwa kama mimi. Les Brown alifanya kipindi. Kesho wasikilizaji wakawa wanasema yuko wapi mtangazaji wa jana? Tunamtaka huyo. Akapata kazi. Easy namna hiyo. Lakini aliweza kupambana na rejection mara tatu. Wewe ukataliwa tu mara moja unaanza kusema basi hawanitaki bana. Yaani hawanitaki. Nimejaribu kujiunga na mpenzi wakaniambia sauti yangu mbaya. Yaani hawanitaki wale watu. Ukikataliwa mara moja. Nani zinaonyesha kwamba research zinaonyesha kwamba ili mtu akukubali lazima akukatae mara 18. Wewe umekataliwa mara moja. Alafu unaona unajikataa, bana basi tu yani bana bagua. Basi tunaanza kujihurumisha hapa. Ukikataliwa mara moja unasema bado 7. Bado 17. Kuna mtu alisema, aliandika kitabu chake kinaitwa 100 Rejection. Yeye alikuwa anataka akataliwe zaidi. Kwa hiyo anachokifanya, mfano akiwepo hapa akisubiri tu nikihubiri vizuri, anajua hii mic hawezi kupewa. Anakuambia sasa pastor, naomba hiyo mic yako niende nayo nyumbani. Utamwambia tu anasema moja, anarudi na kesho. Akikutana umevaa suti nzuri, anakuambia ai pastor gani ile koti nimependa. Nikaenda niende nayo nyumbani, utamwambia anasema mbili. Wewe ukikataliwa mara moja unajikataa.